Jumatatu tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 8 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba afichua kilichowapa ubingwa 2020, mwaka ambao Simba imetoa mataji matatu tofauti nchini. Aubameyang aitega Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na kocha Ihefu aanza kuchoga. Kidao Madadi waula tena TFF. Mwamnyeto atangaza vita Yanga. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yatwaa taji la tatu msimu huu, yaichapa Namungo 2-1 uwanja wa Nelson Mandela. Lodiva afunguka beef lake na Nandi. Lyanga wa Coastal Union atua Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ihefu yaweka rekodi yapata kibabe VPL. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaweka rekodi mpya kombe la FA. Luis Chama waondoka na tuzo. Mchezo ngao ya jamii kupigwa Arusha. Lyanga asaini miaka miwili Azam. Yanga kuanza kuteta na wachezaji kuhusu mikataba. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mwaka wa Simba 2018 2020 yaitapa magoli 2-1 timu hii ya Namungo FC. Wanariadha wavunja rekodi, kocha wa Olimpiki anena. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hesabu zimekubali, yaisambaratisha Namungo na kutoa taji la FA. Mwamnyeto afunguka atakachoipa Yanga. Mume kushuhudia Nicki Minaj akijifungua. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema ni Simba ya kibingwa, makombe yote yatua Msimbazi, Chama Miquissone walamba tuzo, Namungo Chali TFF yazihamishia Arusha. Klabu ligi kuu bara kupewa fungu FIFA. Nafurahia FA tu, sijui hatima yangu. Huyo ni Aubameyang. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwa Mwamnyeto Yanga Sports Club yaipiga bao Simba hapa, mamilioni ya mchanganya, Rutanga atibuliwa jioni, wamebeba tena ise Chama Luis Visu kama wajumbe Simba rekodi, kama sio Kagere basi ujue ni Chama. Na habari nyingine nasema Arsenal yaipa msala Spurs. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema The Gunners Aubameyang namba 14, Arsenal mataji 14. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Juventus Roma zaipigia magoti United kwa Smalling. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wametisha, Simba watoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup wakiua Namungo 2-1 Sumbawanga. Luis hajawahi kutokea Tanzania, huyo Chama ndio usiseme. Yanga ni bandika bandua, Mwamnyeto Waziri Junior amwaga wino Jangwani. Leo ni nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kidao aendelea kupeta TFF. Azam yaendeleza umafia Yanga Sports Club. Wamemnyakua nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kisa Barcelona, Rooney amchana Ferguson. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mmekwisha. Yanga Sports Club yasajili mashine 4 kwa mpigo. Mwamnyeto awekewa milioni 180 Simba asaini Yanga. Yatumia milioni 210 kuwanasa watatu, mwingine afichwa hotelini kuikwepa Simba. Na habari nyingine nasema Mikel Arteta asema kombe la FA litambakiza Aubameyang. Simba yabeba kombe la FA kibabe, yatandaza soka la kitabuni. Luis awa mchezaji bora akomba mihela. Rasmi Maximo atuma CV Yanga.
Lyanga ajifunga miaka 2 Azam FC. Na habari inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti katika gazeti hili la Championi ni toleo maalum la ligi kuu England.